Next time, next hour ndio hii imefika bado still. Wanasema kwamba Kiswahili kitukuzwe. Niko mtaani, nasikia leo tuko na mmojawapo ya magwiji. Tutakuwa tunamuuliza methali mbili tatu tuone ya kwamba kama anakumbuka kile ambacho mwalimu alimfundisha akiwa shuleni. Jambo, uko aje?
Jambo, Niko hapa.
Uko salama?
Niko hapa.
Jinsi anavyojibu basi inaoneshana kwamba kwa hakika anajua kile ambacho anaenda kufanya. Ukipanda pantosha,
Ukipata pantosha uone hapa hajakutosha, pandisha socks side ingine uone kama itakutosha. Yaani pajakutosha, pande ingine pakutoshe.
Asiyesikia la mkuu,
Asiyesikia la mkuu huvunjika mkono. Kwa sababu kama mkuu haujavunjika inaweza vunjika mkono.
Asiyefunzwa na mamae,
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na baba yake. Na kama hafunzwi na baba yake anaweza funzwa na jirani.
Uko sawa?
Kabisa.
Cha mkufufu, hata umeanza kunifundisha mambo yako wewe. Umesema asiyefunzwa na mamae ni methali ambayo inajulikana.
Asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na babake, na kama babake hayuko anaweza funzwa na jirani.
Akiba,
Akiiba ashikwe awekwe ndani.
Allah.
Ashikwe, yaani kamata, weka pingu, awekwe ndani.
Akiba haiozi. Akiba haiozi.
Akiiba kenye ameiba haiozi.
Akiba, akiba, kile ambacho umekiweka mahali kilikuwa kingi mfukoni, ulikuwa na mapato zaidi, ukaweka mahali, akiba.
Oh, haiozi. Kile kitu ambayo umeiba haiendi kuoza. Yes. Ingine.
Aliye juu,
Aliye juu ataanguka.
Msikilizaji, mtazamaji, hayo ndo mambo ambayo tumepatana nayo siku ya leo.
Ama aliye juu unaweza panda ngazi mpatane huko.
Mgaga na upwa,
Mgaga na upo hali chapati na ndengu.
Allah.
Chanzi mtoto mdogo mjinga.
God have mercy.
Mgaga na upwa.
Mgaga na hubwa hali chapati na ndengu.
Unasema kitu mpaka unanitanish hizo vitu zote zina.